Hey, habari, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment chini ya video hii. Leo tutatoka kidogo na mazoezi kwa sababu channel yangu inahusiana sana na mazoezi. Leo tutatoka kidogo tuweze kujifunza namna ya kuweza kutengeneza vyungu kwa ajili ya kupandia maua. Vifuatavyo ni vitu ambavyo vinahitajika ili uweze kutengeneza vyungu kama unavyoviona hivi hapo. Moja, lazima uwe na designer ya chungu ambacho unachohitaji. Mimi kama mimi nina designer hii hapa, mfuko ambao umedesigniwa, umeshonwa special kwa ajili ya kutengenezea chungu. Kuna design nyingi ya jinsi wewe utakavyohitaji. Huu ni mfuko ambao umedesigniwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza chungu. Mbili, na mwiko ambao utakusaidia kuweza kutengenezea hicho chungu ambacho utakachohitaji. Tatu, uwe na mkanda wa chuma hapa au plastiki, ila kubwa uwe na mkanda wa chuma ambao kidogo utakuwa ni mgumu kwa ajili ya kuweza kuweka uimara zaidi kwenye shingo ya chungu chako. Nne, lazima uwe na mchanga. Huu ni mchanga ambao utaweza kutumika kwa ajili ya kumix, kuchanganya na simenti. Na tano, lazima uwe na simenti. Tano, lazima uwe na simenti. Kwa hiyo kwa sisi hapa tushaanza kutengeneza. Kama unavyoona hapa, amechukua mchanga na simenti anachanganya kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitako ambacho kinakalia chungu. Tengeneza sehemu nzuri ya kuweza kuweka kitako chako, sehemu nzuri ambayo itakuwa haina vilima vilima, iwe smooth kwa ajili ya kuweza kuweka kitako chako. Kata aina yote ya mfuko kwa design hii hapa, aina yote ile ya mfuko. Hapa sasa ndo tunatengeneza kitako chetu kwa ajili ya matoboa hapa shimo katikati. Hilo ni shimo ambalo linasaidia wakati umepanda ua lako, nasaidia kushusha maji yasikae kwenye chungu. Okay. Kitako ishakuwa tayari, kwa tutatulia baada ya dakika 15 ili kitako kiwe imara. Kitako chetu kisha kauka, na sasa tumeweka design yetu juu ya kitako na tunajaza mchanga ili kionekane design ya chungu. Baada ya kuweka mchanga ndani ya mfuko kama mnavyoona, ndio inakuwa hivyo, inaonyesha kabisa design ya chungu ambacho sisi tunahitaji kuweza kukitengeneza, na imekalia juu ya kitako ambacho tuliweza kutengeneza. Na sasa tupo tunatengeneza ile chuma ambayo itaweza kukaa juu ya huu mfuko kwa ajili ya kuweza kuweka uimara wa shingo. Kwa hiyo utapima duara la hilo shingo na utaweza kufunga kama unavyoona hapa. Utaweza kufunga na kamba ambayo ni laini, na wakati unatoa isiweze kukusumbua. Unaweka kwenye hiyo design. Yes, hakikisha imenyoka wakati unaweka, maana kuweka vibaya hata shingo itaonekana imekaa vibaya, ila ukihakikisha imenyoka itakuwa vizuri. Na sasa muonekano utakuwa hivi baada ya kuweka hiyo chuma kwa juu. Tunapunguza kitako chetu ambacho tulikuwa tumekiweka ili ikae sambamba na mfuko. Kama mnavyoweza kuona, utazunguka ukiwa ukiangalia usawa wa mfuko na kitako. Sasa ni wakati wa kuweza kuchapia chungu chetu. Huu ni udongo ambao ushamixiwa simenti na mchanga, uwe mlaini kwa ajili ya kuweza kuchapia. Na sasa ndo tunafanya hivi chungu chetu kiweze kukamilika. Utachapia kwa kuweza kuzunguka chungu chote, mzunguko wote.
Baada ya kumaliza kuchapia na kiweka sawa, kinakuwa hivi. Sasa ni wakati wa kuchagua wewe hapo juu shingo unaweka design gani. Kwa mimi hapa nitaonyesha style ambayo nitakayoweka hapo juu. Hapo. Kwa hiyo baada ya masaa 24 itakuwa ishakauka na tutaweza kutoa mfuko ambao upo ndani humu kama mnavyo. Hiyo ni baada ya kukauka ndio kinakuwa hivi. Hapo tunaweza kutoa mchanga ambao tuliingiza ndani ili kwa ajili ya kuweza kukipata chungu chetu kama mnavyoona hivyo. Hapo tushapunguza mchanga kiasi, tunautoa mfuko. Wow. Chungu chetu kishakamilika kwa ndani kama mnavyokiona, kwa vizuri kabisa. Sasa tunatoa chuma ambayo sasa chungu chetu kimekamilika.